Karibu sana katika simulizi mpya inaitwa Ndumba. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi unaweza kuipata yote sasa hivi kupitia WhatsApp kama tu utaweza kulipia shilingi 4000 tu kwenda simu nambari 0677 062 012. Ukishalipia utatumiwa yote sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 10 kupitia WhatsApp yako. Mimi naitwa Felix Mwenda. Kelele kutokea ndani ya kiringe kilichokuwa kimeezekwa kwa nyasi na kugandikwa kwa udongo zilizokuwa zinatolewa na mtaalamu aliyekuwa anatambulika kwa jina la Ndimbo ziliwaacha wateja lukuki waliopo nje kusikilizia kilichokuwa kinaendelea ndani mle. Ndani ya kilinge kile kulikuwa na watu wawili, mtaalamu huyo pamoja na mwanaume ambaye kwa mwonekano alikuwa na umri usiopungua kama miaka 45 hivi. Kichwani alikuwa na nywele chache zilizokuwa zimebadilika rangi kutokea weusi wake wa asili na kuwa nyeupe zenye mvi. Alitulia kwa umakini sana usiokuwa unaelezeka akiwa anamtazama tu mtaalamu huyo mwenye muonekano wa kiutu uzima. Mtaalamu alichezesha kichwa chake huku akiwa anasababisha midomo yake kugongana na kutoa sauti fulani hivi. Akatulia huku akiwa ananyosha miguu yake mbele sambamba na mikono yake kuishikisha kwenye magoti yake. Mabega aliyanyanyua juu, akashusha chini mara baada ya dakika chache huku akiwa anatengeneza uso fulani kama aliyepatwa na maumivu makali hivi. Mara baada ya hapo akamtazama mwanaume yule ambaye alikuwa ni mteja wake. Eleza shida yako, mganga alizungumza vile huku akiwa anamganisha macho yake makavu usoni mzee yule. Mwanaume yule alimeza mate kidogo kabla ya kupokea kijiti tayari kwa kuzungumza. Alijikolesha kuweka sawa koo lake na baadaye akaanza kuzungumza. Babu, mimi bwana, kilichonileta hapa ni kwamba kuna nyumba nimepewa niishi tu na mpwa wangu ambaye ni mtoto wa dada yangu, lakini kijana huyo siku yoyote anaweza kunitoa endapo ujenzi ukimalizika. Sasa mtaalam, nilikuwa naomba hapa tuweke mambo yawe magumu kidogo, ujenzi usiendelee ili mimi nisiondole kwenye ile nyumba niendelee kuishi. Nitaathirika mjini hapa mtaalam. Yule mzee alitoa maelezo yale huku akiwa anamtazama mtaalam. Mtaalamu aliachia tabasamu hafifu huku akiwa anamtazama kwa macho ya kitaalamu mwanaume yule. Unaitwa nani? Naitwa Ndende, lakini mtaani natambulika zaidi kwa jina la Mzee Boko. Boko? Ndiyo mtaalam, hilo linawezekana sana Boko, na tena ni kama kutafuna biskuti tu. Lakini ushafikiria kwamba mpwa utampa dhiki isiyoelezeka? Mzee Ndimbo alimwachia swali hilo bwana Boko huku akiwa anazungumza kwa staili ya kucheka. Mzee, yani hapo hakuna cha kuangalia, maana mimi nikimwonea huruma yeye, mimi ndo nitakayepata shida sana mara baada ya kuniondoa kwenye ile nyumba yake. Sitokuwa na sehemu ya kuishi mganga, na kikubwa zaidi ni mkewe. Yaani huyu mkewe hanipendi hata kidogo. Kwa hivyo akimaliza tu kujenga nyumba mimi sitothaminika tena mzee. Mzee Ndimbo alishika sana huku akiwa anapeleka mkono wake wa kuume kulipokuwa na kibuyu. Alikikamata kibuyu kile, alikisogeza na kukibana katikati ya miguu yake na kisha akazungumza. Hebu leta hilo kapu hapo nyuma. Alipaza sauti huku akiwa anamuonyesha bwana Boko kwa nyuma yake kulipokuwa na kikapu kilichochoka choka. Kilikuwa na vikorokoro ndani yake. Bila kuchelewa, Boko aligeuka na kisha kuchukua kapu lile, akalisogeza mbele ya mganga Ndimbo. Ndimbo akalibeba na kuliweka upande wake wa kushoto. Akazamisha mkono wake wa kushoto na kutoka na karatasi nyeupe, akaiweka mapajani mwake. Akaingiza tena mkono ule huku akiwa anasaidiwa na macho yake kupekua. Mara baada ya muda kidogo akatoka na kibuyu kingine kidogo ndani ya kapu hilo. Akakishikilia vizuri kitakoni mwa mkono wake mmoja, huku mkono mwingine akiwa ameushikisha kichwani kwa kibuyu kile. Alikuwa anafanya kama alikuwa anafungua kizibo vile cha chupa ya maji. Alifanikiwa kufungua. Aliponyanyua mikono yake juu tayari alikuwa amebaki na kile kifuniko kilichokuwa kimeziba kibuyu kile. Akakivuta juu hadi kilipotoka ndani ya kibuyu kile kikiwa kimeshikamana na kijiti kilichokuwa kimechongoka mbele kama penseli. Akakiweka kile kibuyu chini na kuruhusu mkono wake ukamatie ile karatasi iliyopo katika mapaja yake. Ehe, anaitwa nani?
Akalidondosha swali hilo huku akiwa anamtazama Bwana Boko usoni. Nani? Huyo mpwa wangu ama? Ndio. Anaitwa Forogo. Ni mtoto wa dada yako kabisa, si ndio? Mganga aliuliza vile huku akiwa anachukua ile ncha ya kizibo aliyokuwa amekamatia katika mkono wake wa kulia. Alianza kuandika kwenye karatasi ile kwa maandishi aliyokuwa anasomeka kwa lugha aliyokuwa anajua mwenyewe. Kwa mbali ilikuwa inafanana kabisa na maandishi ya Kiarabu. Ndio mtaalamu. Ni mtoto wa dada. Huyo dada yako anaitwa nani? Anaitwa Mantum, akaandika mganga. Mara baada ya kumaliza akaikunja kunja ile karatasi vizuri, akainua uso wake kumtazama Bwana Boko. Haya, shika hii, alizungumza vile kwa akiwa anampatia karatasi ile. Boko alinyosha mkono wake wa kuume kuikamata ile karatasi. Ndimbo aliganda kwa sekunde kadhaa akiwa ameikamata tu karatasi ile kabla ya kuiachia. Hiyo sasa utaenda kuifikia kwenye mlango ambao mpao akiwa anakuja hapo nyumbani basi anapenda sana kutumia mlango huo. Hakikisha ni sehemu ambayo anaweza kukanyaga. Ndimbo alizungumza vile kwa akiwa anarudisha kile kizibo kwenye kibuyu. Mara baada ya kukifunga barabara, akakirejesha ndani ya kile kikapu. Kwa hiyo kazi ndio imeshaisha hapa tayari, mtaalamu? Boko aliuliza vile huku akiwa anatazama ile karatasi ambayo alikuwa amepewa. Kazi imeshaisha tayari. Cha muhimu na kufanya kama nilivyokuelekeza. Ndambo alizungumza vile huku akiwa anaweka vizuri vifaa vyake. Boko naye akaiweka ile karatasi katika mfuko wake wa suruali. Mara baada ya kuhakikisha karatasi ile imekaa kama alivyokuwa anahitaji, akaingiza mkono katika mfuko mwingine na kuchomoka na pesa. Kwa hiyo itakuwa ni shilingi ngapi hapa mtaalam? Kiasi chochote kile ambacho wewe utaona kinafaa. Boko alichomoa noti ya shilingi 10,000 ya Kitanzania katika pesa ambazo alikuwa amekamatia na kumkabidhi mtaalam. Weka kwenye hilo kapu hapo. Lakini kabla ya kuweka iteme mate kwanza ili kusudi mizimu watambue uwepo wa shida zako. Boko alifanya kama alivyokuwa ameambiwa, akajinyanyua mara baada ya kumaliza shughuli zote na kisha kuondoka. Alipotoka akaingia mwingine ambaye pia alikuwa na haja zake za kutatuliwa na mganga. Boko mara baada ya kutoka ndani ya kiringe cha mganga akazivaa kanda mbili zake alizokuwa amevulia mlangoni na kisha kuianza safari ya kurejea nyumbani kwake, tayari kwa kufanikisha kile ambacho alikuwa ameelekezwa na mganga. Baadaye usiku kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Mke wangu bwana, yani huwezi kabisa kuamini. Kuna dili hilo, yani likitiki tu basi naachana kabisa na hizi nyumba za serikali. Tunahamia kule kwenye ile nyumba yetu ile. Sauti iliyotoka kinyenyekevu, huku mmiliki wa sauti hiyo akiwa amelala kitandani kwa kuulalia mgongo wake, iliweza kupenya bila shida na kutafsiriwa vyema na masikio ya mwanadada aliyekuwa amelalia kifua chake, huku alikuwa anapapasa kifua hicho kwa ncha za vidole vyake. Akanyanyua kichwa chake na kusimamia kidevu pale kifuani, na huku alikuwa anaruhusu macho yake yamtazame mumewe yule. Unajua mimi nishachoka kabisa, yani na ahadi zako kila siku. Ndio hivi hivi unavyosemaga. Na ukizipataga hizo pesa sijui ni kitu gani kinakukumba. Yani hata kukumbuka bure uwezi. Hapana mke wangu. Safari lazima nifanye kweli. Haya. Mimi naomba tu Mwenyezi Mungu akukumbushe jukumu lako la kumalizia nyumba kusudi tuhamie kwenye nyumba yetu. Amina. Ngoja nimcheki mjomba hapa nimuulize nini na nini kinahitajika ili pesa ikipatikana tu. Angalau sasa nimtumie pesa afanye mandingo. Alizungumza vile huku akiwa anajivuta kusogeza mgongo wake kwenye meza ndogo iliyopo karibu na kitanda kile. Akaikamata simu iliyoko juu ya meza hiyo, akarejea pale ambapo alikuwa amelala awali. Lakini Forogo, mume wangu, mimi kila siku anakuambia kwamba usipende kumbebesha mizigo yako mjomba. Unajua anaweza kusema kwamba unamfanyia hivyo kwa sababu anaishi kwenye nyumba yako. Kwa hivyo hawezi kukataa kile ambacho namwambia. Wala mawazo yako tu mke wangu. Mjomba yuko hivyo anavyofikiria hata kidogo. Mjomba wangu ni mtu safi kabisa. Forogo alizungumza vile kwa mkono aliokuwa ameushikilia simu yake ukiwa umeshatua shavuni mwake tayari kwa mazungumzo kupitia simu ile. Aya ga. Aya. Wewe sema hivyo hivyo. Mi familia za Kiswahili nazijua. Unaweza msaidia mtu lakini baadaye huyo huyo akakusema unamnyanyasa.
Mkewe alizungumza vile huku akiwa anakifunikiza kichwa chake kifuani pale kwa kulaza upande wa sikio la kulia. Salama mjomba. Za leo? Uko njema kabisa mjomba. Sijui chumba zangu anasemaje hapo nyumbani. Haya bwana mjomba. Haya bwana. Sasa mjomba, hivi zile saruji bado ziko salama kweli hapo nyumbani? Aha. Basi mtayarishie yule fundi wako bwana, maana muda wote tunaweza kuendeleza ujenzi, nyumba iishe kabisa hiyo. Bwana, tunaona muda mrefu sana imesimama pale pale. Kila siku nasema nitapiga fro leo mara kesho, lakini nakuwa kauli tupu. Kwa hivyo nimeona sasa hivi nifanye kweli bwana mjomba. Sana mjomba. Kwa hiyo nije kesho. Na basi haina shida, nitatoroka mara moja kazini nipitie hapo mara moja. Na haya basi sawa. Nikutakia usiku mwema mjomba. Msalimie na shangazi. Yupo hapa amelala bwana. Si unajua tena hawa wake zetu bwana, mchana pilika pilika nyingi, ikifika usiku hoi. Haya poa mjomba. Usiku mwema. Haya. Alipomaliza mazungumzo yale kupitia simu ile, akaikata na kuirejesha ilipokuwa ameitoa awali. Mke wangu, Furugu akaita vile huku akiwa anamtikisa mkewe, lakini ilikuwa kimya. Ina usingizi ushakuchukua mara hii? Ya mke wangu anayekuwa usingizi huyo ajambo kabisa. Furugu alijisemea vile huku akiwa anamnyanyua taratibu mkewe aliyokuwa amekwisha pitiwa na usingizi akiwa amelalia kifua chake. Akamlaza taratibu kitandani pale na kisha akajinyanyua na kuelekea switch iliyopo ukutani mwa chumba kile. Lakini kabla hajazima, Furugu alikumbuka kitu. Akauelekea mlango wa kutokea ndani mle, akaufungua na kisha kutoka. Akatokea kwenye ukumbi uliokuwa umebeba chumba kingine kilichokuwa kinatazamana na mlango wa chumba hicho alichokuwa ametoka yeye. Akauelekea mlango wa chumba hicho kingine. We Mariamu wewe, aliita vile huku akiwa anagonga mlango ule. Abe, abe baba. Sauti kutoka ndani ya chumba kile ikapaza kuitika vile. Aha, kumbe bado hujalala. Unafanya kitu gani hadi sasa hivi? Najisomea baba. Aha. Sawa. Usisahau kuzima taa utakapolala. Sawa baba. Maya, mdogo wako umemwekea neti? Ndiyo baba. Na wewe mwenyewe uko ndani ya neti, si ndio? Niko kwenye meza baba. Haya, soma mwanangu. Alizungumza vile huku akiwa anazipiga hatua kurejea chumbani mwake. Sawa baba. Mariamu alipaza sauti kuitikia huku akiwa anafuatwa na sauti ya mfuno wa karatasi ya daftari kumaanisha kwamba ni kweli alikuwa anasoma. Ndani ya usiku ule ule, chini ya mti mkubwa wa mwembe ndani ya shule ya msingi Pemba Mnazi, kundi la watu wapatao 7 kutoka sehemu mbalimbali walikuwa wanacheza huku wakiimba nyimbo ambazo kwa mtu aliyekuwa anafahamu vizuri Kiswahili bila kuwa na ujuzi wa lugha nyingine yoyote ya Kibantu ilikuwa ni ngumu sana kuelewa watu wale walikuwa wanaimba lugha gani. Giza lilikuwa limetawala katika eneo hilo liliweza kuwafanya watu wale watumie mwanga wa ziada kuweza kuwaletea nuru katika eneo hilo. Mienge iliyokuwa imechomekwa kuweka duara kiasi cha kuwafanya iwazunguke ndio ilikuwa inasaidia kuleta mwanga katika eneo hilo. Watu wale hawakuwa wa kawaida kwa sababu nyuso zao zilikuwa zimepambwa kwa masizi ya mkaa na kwa miili yao ilikuwa wazi bila kipande chochote cha nguo. Hawakuwa na aibu kabisa, japo kulikuwa na mchanganyiko wa wanawake pamoja na wanaume, na watu walikuwa uchi wa mnyama, lakini hakuna hata mmoja aliyekuwa na muone aibu mwenzake. Hirizi zilizokuwa zimetungwa kama cheni ziliendelea kuipamba miili yao hiyo kwa kuzungushwa vifuani kutokea mgongoni. Ah, zigewe. Sauti ya mwanaume aliyekuwa amesimama wima, ambaye ndiye muda wote alikuwa akiimbisha nyimbo hizo, alizungumza kutamka neno hilo ambalo lilipokelewa na wenzake walioko mbele yake, na huku alikuwa ananyosha mikono yao kuonyesha kwamba wote walikuwa na furaha. Ukimya ndio ulifuata mara baada ya pale. Msokoko, msobali. Mara baada ya kuzungumza hivyo, wote waliketi chini na kumwacha mwanaume yule ambaye alionyesha kuwa ndiye kiongozi akiwa bado tu amesimama. Kama ilivyo ada, alizungumza vile kwa staili ya kuweka vitu huku akiwa anageuza shingo yake kutazama huko na kule. Leo ni siku ya Jumatano.
Ndio siku ya kila mmoja wetu kutoa tathmini ya mchango wake juu ya chama hiki cha watu wasiofungamana na upande wote ule wa ulozi. Watu walikuwa kimya tu kumsikiliza mtu yule. Lakini kabla sijatoa maagizo au ruhusa kwa kila mmoja kusema lilokuwa ameliandaa leo, ningependa mwenye tatizo lolote linalohitaji msaada wangu basi asimame na kueleza. Yule mzee alizungumzia vile huku akiwa anatazamisha macho yake makali kuangalia wenzake walioko chini yake. Mara watu wawili kutokea kwenye kundi la watu wale waliolala wakanyosha mikono yao, mmoja akiwa ni mwanaume na mwingine alikuwa na mwanamke. Ehe, tuanze na mama hapo. Yule mama alisimama mara baada ya kuruhusiwa. Alitoa heshima kwa kuinama kidogo na kisha akaanza kuzungumza. Mkulu, nimesimama hapa wala si kwa nguvu zangu mwenyewe, bali ni kwa utukufu wako pamoja na mamlaka yako. Ningependa kuomba ruhusa yako ya kuzungumza, ewe mtukufu wetu. Yule mama alizungumza vile kwa utulivu na heshima kubwa, na alikuwa anamtazama tu mkuu wake wa kazi pale mbele. Mkuu alitikisa kichwa kutoa idhini ya mwanamke yule kuendelea kuzungumza. Asante sana mkulu. Kama unavyofahamu hivi sasa nakaribia kustaafu, na kama sheria ya kikundi chetu ni kabla hujastaafu basi ni vyema kumtafuta mtu hasa ndugu yako kuweza kurithi mikoba yako. Sasa kwangu imeniwia ngumu kidogo, kwa sababu ninaye mtoto mmoja tu aliyebaki mpaka sasa, maana wengine wote tumeshawatafuna tayari. Lakini mtoto mwenyewe ana umungu sana ndani yake, nashindwa namna ya kumwingia mkuu. Ningependa kuomba msaada wako. Swali hilo sawa, hilo limepita. Ehe, mwingine. Mkuu alizungumza vile huku akiwa anamchagua yule mwanaume mwingine aliyebaki aeleze shida yake. Yule mwanamke aliyezungumzia akarejea kukaa kwenye nafasi yake mara baada ya kutoa heshima. Yule mwanaume sasa alisimama kwa ajili ya kueleza naye. Nashukuru sana mtukufu wetu kwa kunipatia uwezo na mamlaka ya kuzungumza hapa. Nasema sio kwa ujanja wangu mimi, bali ni wewe mtukufu wetu. Mkuu, mimi tatizo langu ni kwamba kuna mtu mtaani ananidharau sana. Sasa nimejitahidi sana kumfuatilia, kumbe ana makinga yake mengi tu huko. Nimeshindwa kumfanya lolote mkuu. Kinga? Kinga gani? Ni zindiko la nyumba na mwili wake mkuu. Aha, imeisha hiyo. Njia ya kwanza nitakupatia nazi maalum, utaenda kuvunja mbele ya uwanja wa nyumba yake usawa wa mlango wa kutokea ndani. Akatulia kidogo kuyapitisha mate puani mwake na kisha akaendelea kuzungumza. Njia hiyo isipofanikiwa basi itabidi unitajie ndugu yake yote yule ambaye sio katika wachawi. Tutambebesha uchawi wetu pasipo mwenye kujua na ataingia nao ndani ya nyumba hiyo. Kesi yako imeisha. Mwingine? Nashukuru sana mkuu. Mwanaume huyu alizungumza vile kwa akiwa anatoa heshima na kuketi pale ambapo alikuwa ameketi awali. Minong'ono ya chini chini ilifuatia, ambapo yote ilikuwa ni ya kumsifu tu mkuu huyo mwenye uwezo wa ajabu. Wao walikuwa wanamuita mfalme wao wa dunia na kwa kiongozi aliyekuwa ametegemewa na wao, bali tu hata wachawi pamoja na waganga walikuwa wakichukua elimu ya kutibu na kudhuru kutokea kwake. Kwa hivyo alikuwa ni mtu mwenye kuheshimika mno, na mara zote vyama mbalimbali vya kichawi vilikuwa vinamkodi kwa pesa nyingi pale kunapotokea tatizo ambalo litahitaji nguvu zaidi walizonazo wao. Alikuwa anajulikana kwa jina la Mbogoso. Alikuwa jina la bure bure tu, bali alipewa na vijana mtaani anapoishi kutokana na tatizo lake la kutosikia vizuri. Na hata alipokuwa anazungumza alikuwa anatoa sauti ya juu kweli kweli. Lakini cha ajabu ni kwamba katika ulimwengu ule wa giza kwa vile huku alikuwa anasikia vizuri na hata sauti yake alikuwa anaitoa taratibu kama ilivyo kawaida. Lakini katika ulimwengu wa kawaida Mbogoso alikuwa hasikii, na alikuwa anazungumza kwa sauti ya juu kumaanisha kwamba alikuwa hasikii vizuri. Michango yenu katika siku ya leo, na sasa nahitaji michango yenu katika siku ya leo. Alizungumza vile kwa akiwa anatazama washirika wake. Mmoja ambaye alikuwa ni kijana wa kiume mwenye umri mdogo tu alinyosha mkono wake juu. Ndipo mkuu Mbogosi alimchagua. Yule kijana alisimama. Mimi leo naomba nichangie kama ifuatavyo. Kabla hajaendelea kuzungumza, Mbogoso akamkata jicho kali. Lilikuwa ni jicho la ubaya. Hakumwacha aendelee kuzungumza zaidi, akazidi kumkazia macho yake zaidi. Ghafla kijana huyo akatulia mithili ya mtu aliyepatwa na kigugumizi cha ghafla na kushindwa kabisa kutamka neno lililokuwa limeganda kichwani mwake.
Alibaki kinywa wazi vile vile. Wenzake wote walibaki wakiwa wanamtazama tu kwa sura zilizojaa mshangao. Haikuchukua hata dakika kadhaa, aliganda na kuwa gogo lililodondoka chini pale pale. Tafurani ilitokea kwa wenzake wale waliobaki kwa kusimama. Hey, tulieni. Ghafla sauti ya Mbogoso ikaamrisha ikitoka kwa ghadhabu kweli kweli. Wote walipomaliza waligundua hakuwa kawaida. Wakabaki kimya wakiwa wanainamisha vichwa vyao chini huku akiwa anaendelea kusimama vile vile. Kijana hana nidhamu kabisa huyo. Nimemuondosha katika ulimwengu huu. Anapata jeuri ya kuzungumza pasipo kunishukuru mimi niliyempatia uwezo huo. Pumbavu kabisa huyo. Na hii ikawa fundisho kwa nyinyi nyote hapa. Na kikao nimeahirisha. Mbogoso alizungumza vile kwa ghadhabu kabla ya kimbunga kikali kufuata mahala pale. Haikuchukua muda mrefu akatoweka. Wale wote pia wakaamua waondoke mmoja baada ya mwingine, na kwa kila mmoja akiwa na hofu kweli kweli. Ni vipi hatima ya maisha yao ikiwa mtu ambaye waliamini anashikilia uhai wao amekasirika? Kila mmoja aliondoka huku akiwa anawaza namna ya kuomba msamaha kwa mkuu wao. Siku iliyofuata, watoto waliokuwa wanacheza na kufurahi mbele ya uwanja mkubwa wa nyumba yao walibaki wamedoa mara baada ya kumwona mzee waliokuwa wanasikia kutoka kwa wazazi wao kwamba alikuwa ni mchawi. Alisimama kwenye uwanja wa nyumba ile akiwa anawatazama tu. Haikuchukua muda mrefu, walianza kutimua mbio kukimbilia majumbani mwao. Dakika chache mbeleni, yule mzee alikuwa amebaki peke yake tu pale nje. Aliangaza macho yake huko na kule. Wazazi wa watoto wale walibaki wakiwa wanachungulia tu kupitia madirisha. Hawakuelewa kabisa ujio wa mzee yule mahali pale ulikuwa ni nini. Mara baada ya kuangaza macho yake huko na kule, akanyanyua mkono wake wa kuume uliokuwa umeshikilia nazi iliyokuwa imeandikwa kwa wino wekundu, akaushusha kwa nguvu na kuiacha ile nazi ardhini. Ilipofika ardhini ilipasuka vipande vipande. Aliasha tabasamu hafifu kabla ya kuanza kuzipiga hatua za taratibu kuondoka katika eneo hilo. Baada ya mzee yule kupotea kabisa katika eneo hilo, ndipo akina mama waliomo ndani ya nyumba hiyo wakaanza kutoka ndani na kusimama kibarazani. Kwa nini sasa amefanya hivi? Mwenzangu, hata najua basi. Tena yule mzee alivyomwanga yule, sijui kama tutalala ndani humu kwa kweli. Ngoja kwanza nimpigie baba Mrisho nimwambie. Mwanamke kati ya wale wanawake watatu waliopo pale kibarazani alizungumza vile, na huku alikuwa amechukua simu yake tayari akiwa anabofya bofya batani za simu ile. We mshenzi, rudi huku, pumbavu. Alizungumza vile kumkemea mwanae mdogo aliyekuwa anapiga hatua kuelekea kule ambapo kulikuwa kumevunjwa nazi ile. Alipoleta ubishi akamkimbiza na kumpiga kibao cha makalio kabla ya kumnyanyua na kurudi naye. Wakati ule simu yake ilikuwa sikioni tu ikiwa inasubiri ipokelewe. Upande wa pili wa simu ile, wanaume wawili walioketi kwenye mgahawa uliopo katika eneo lao la kazi wakipata kifungua kinywa. Mara ghafla simu ya mmoja wao ilianza kuita. Akaitoa kutokea kwenye koti lake jeupe alilokuwa amelivaa, akaitazama ili kumtambua ni nani aliyekuwa anapiga. Na mke wangu huyo bwana, sijui amekorofishana nini asubuhi yote hii huko. Maana mke wangu bwana pamoja na dada zangu ni kama chui na paka. Mpokele bwana umsikilize. Akajisemea vile akisonya tu kwa akiwa anabofya kitufe cha kupokea simu ile. Akaisogeza sikioni mwake. Mke wangu, akazungumza mara baada ya simu ile kufika sikioni mwake. Huku kuna shida sana mume wangu. Nini tena, mshagombana tena na mawifi zako ama? Hapana mume wangu. Yule mzee Mwanga Mwanga yule amekuja hapa nyumbani. Amevunja nazi katikati ya uwanja, watu tunamuona hivi hivi. Mzee nani? Yule Nderesi Nderesi ama? Huyo huyo. Huyo mzee atakuwa ananitafuta nini mimi huyo? Kwa hivyo hizo nazi bado ziko hapo hapo? Zipo. Na tena zimechorochora kwa maandishi mekundu hivi nakwambia. Yaani hapa ni furu kutetemeka. Mke alizungumzia vile huko sauti za watu wakicheka zikawa zinasikika kupitia simu ile. Sasa sikia, nyie wala msiogope. Mungu ndiye mlinzi wetu, na hakika hatofanikiwa isipokuwa mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe aamue. Mimi nitakuja hapo, nitamwonyesha show leo mbuzi mkubwa yule. Naenda kumtupia hizo nazi zake uwanjani mwake. Usifanye hivyo mume wangu. Hapana, dawa yake ni hiyo tu. Hakuna kumwogopa wala nini. Yesu anajifanya chizi, basi kakutana na mwehu kabisa. Relax mke wangu, Wala usiogope, hakuna chochote ambacho kitatokea. Yanajifanya mchawi, sisi ni wachawi ambaye tuna Mungu. Mwanaume yule alizungumza vile huku akiwa anakata simu ile. Alibaki tu huku akiwa anasonya sonya huku akiwa anarejesha simu ile mfukoni. Vipi tena? Mbona nasikia uchawi uchawi? Alipokelewa na maswali hayo mara baada ya kuikata simu ile. Da, Furuga rafiki yangu, kuna watu wana roho mbaya sana yani. Yaani hata sijui nimemkosea kitu gani yule baba. Nani tena huyo? Si yule mzee mmoja hivi mwenye kijumba kidogo kibovu bovu pale bondeni kabla hujapandisha kwangu hivi? Yule kama nderesi nderesi hivi yule. Yupi huyo? Unamjua bwana. Sema ndo vile mtu kidole. Yule mzee mmoja hivi anapenda sana kujichanganya na vijana kwenye stori za mpira mpira hivi. Aha. Mzee Makuka. Ehe, huyo huyo. Alafu yule mzee si wanasema kwamba ni mwanga yule. Awe mwanga awe giza kuna deki zake. Yaani hapa anasema kwamba amefika mwisho. Tunaye Mungu mmoja tu sisi. Mchawi wa wachawi wote, mganga wa waganga wote. Atatufanya nini yeye sasa? Sema hawa wazee hawa bwana wanazugua kichizi yani. Unajua hata pale maskani kuna mzee mmoja hivi kama kiziwi kiziwi hivi yani. Ni mbogoso fulani hivi. Naye wanasema kwamba ni mwanga kinoma. Inawezekana. Sema nini? Hawa dawa yao ni kuachana tu live kabisa babake. Kuja leo nirudi nyumbani, mbona taelewa tu. Naenda kuzoa nazi zake na kwenda kumtupia mlangoni mwake. Kama yeye mwanga basi nione wanga wake hapo. Yule mwanaume alizungumza vile huku akiwa anarudisha kiti chake nyuma na kunyanyuka pale ambapo alikuwa amekaa. Sema nini Hasani? Achana naye bwana. Huko ni kutafuta mengine sasa. Furugu alishauri vile huko naye pia akiwa anasimama. Hapana Furugu. Atazoea kunichezea chezea yule. Furugu hakuwa na la kuzungumza zaidi ya kubaki tu akiwa anacheka. Wakazipiga hatua kurejea ofisini kwao mara baada ya kumaliza kupata kifungua kinywa. Wote walikuwa ni wahudumu wa afya katika moja kati ya hospitali iliyopo wilayani Mkuranga. Japo alikuwa amekaa na mkewe mkekani wakiwa wameegemeza migongo yao kiwambazani mwa nyumba waliokuwa wanaishi huku akiwa anazungumza. Lakini bwana Boko muda wote alikuwa anaangaza macho yake sehemu mbili tu. Moja ilikuwa ni kwenye simu yake na pili ilikuwa ni katika njia kuu ya kufika katika nyumba ile. Haikuwa kawaida yake kabisa kwa muda ule, yani jioni kumkuta mzee Boko nyumbani. Kama sio kwenye bao, basi utamkuta kwenye kijiwe cha kahawa akiwa anauza maneno tu. Alikuwa pale akimsubiri Forogo, mtoto wa dada yake ambaye jana walizungumza kwamba aende pale. Alikuwa anatamani kumpigia simu ili kutambua ujio wake, lakini alishindwa kutokana na simu yake kutokuwa na salio hata la kubipu tu. Hebu naomba nisaidie 200 hapo kwanza mke wangu. Mzee yule alizungumza vile huku akiwa anamtazama mkewe huku akiwa anakata tamaa kabisa ya ujio wa mpwa wake yule. Na ushaanza tayari. Yaani kufanya kukunogea pesa tu. Usikute unataka kununua misigara yako. Kelele zote wanazopiga huko kwamba masigara sio mazuri kwa afya yako. Lakini mwenzangu wa hata usikii. Kwani wewe nimekuomba sigara ama nimekuomba 200? Mbona tunapenda kuharibiana siku sana hivyo? Tukitoka nyumbani mnapiga kelele tu. Leo niko nyumbani pia kelele. Mbona hamueleweki nyie? Mbona hamueleweki nyie? Mimi najua unataka kununua tu misigara yako hiyo. Na kama sio masigara yako hayo, unafikiri ni kitu gani kingine ambacho unataka ununue kwa shilingi 200? Naona ushaanza kuleta uchawi wako hapa eh. Boko alizungumzia vile kwa akiwa ananyanyuka pale mkekani kwa ghadhabu. Mchawi mimi ama wewe? Lo. Wewe ndo mchawi na ndio maana uishi kumroga. Kabla hajamaliza kauli hiyo, mama huyu alikatishwa na sauti iliyopaza kuwaelekea. Hodi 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 hodi. Wenyewe wote wakaelekeza nyuso zao kule kwenye njia ya kuingilia uwanjani mwa nyumba hiyo, ambapo sauti ile ndipo ilipokuwa imetokea. Aha, mjomba, Boko alizungumzia bila huku akiwa anajenga tabasamu pana usoni mwake mara baada ya kumwona mtu aliyekuwa anamsubiri kwa hamu sana. Alikuwa ni mtoto wa dada yake aliyekuwa anaitwa Frogo, na Frogo ndio aliyekuwa amempa mnyumba mjomba wake aishi, lakini mjomba wake alienda kwa mganga kusudi amzuie mjomba. Lakini mjomba wake alienda kwa mganga kusudi amroge mtoto wa dada yake ili asiendeleze ujenzi wa nyumba ile. Hiyo ingemfanya yeye aendelee kuishi pale zaidi na zaidi. Punde Forogo alimfikia na kumpatia mkono. Walipeana salamu.
Shikamoo mjomba. Marhaba mjomba, vipi hali bwana? Anashukuru sana, niko salama. Sijui nyinyi hapa mko salama pia? Salama tu mjomba. Shikamoo shangazi. Marhaba, karibu mjomba. Asante sana. Sasa twende ndani. Boko alizungumza vile kwa akiwa anamuongoza Forogo tayari kwa kuzama ndani. Forogo akaanza kuzipiga hatua kumfuata mjomba wake. Bila kujua Forogo akajikuta akiwa anakanyaga sehemu ambayo Boko alikuwa amefikia karatasi aliyokuwa ametoka nayo kwa mganga Ndimbo. Akazama ndani na muda mchache tu alikuwa sebuleni. Mjomba, yani uamuzi uliofikia bwana ni mzuri sana. Unajua bwana, kuna kitu bora kama kuishi katika nyumba uliojenga mwenyewe na tena kwa pesa zako mwenyewe. Alofanya ima bwana umalizie nyumba hii. Boko alizungumza bila kwa anazipiga hatua kumuingiza kwenye chumba alichokuwa amehifadhia mifuko ya saruji. Ni kweli kabisa unachosema mjomba. Hata mimi nimeliona hilo na namshukuru sana Mungu kanipa waifu mwema kabisa na ananishauri vizuri. Ndio hivyo mjomba. Na kitu kizuri sana. Sasa mifuko ndio hii hapa. Tayari walikuwa wameshafika ndani ya chumba kile. Forogo akajiinamisha huku akiwa anapeleka mkono wake kugusa mifuko ile. Mara baada ya kuhakikisha amefanya vile kwa mifuko yote, akajiinua, akapiga piga viganja vya mikono yake kwa kuvigonganisha pamoja na kuondoa vumbi la saruji lililokuwa limebakia kwenye mikono yake. Kwa hiyo mjomba, hapa inaweza ikagharimu kama mifuko mingapi hivi kufanikisha ripo pamoja na furo ya nyumba nzima? Aliuliza swali hilo akiwa anamtazama tu mjomba wake. Hapa bwana, kama sio mifuko 45 basi itakuwa ni 50 hivi. Hebu ngoja kwanza, una salio la kupiga hapo? Boko alizungumza huku akiwa anatoa simu yake mfukoni. Forogo naye akatoa simu yake. Mpigie huyu mtu alafu nipe nizungumze naye. Boko alizungumza vile huku akiwa anamuonyesha namba Forogo kutokea kwenye kioo cha simu yake. Forogo akapokea na kuzinakili namba zile kwenye simu yake. Baada ya kuzinakili akamrejeshea Boko simu yake. Akaruhusu simu ile iweze kupiga nambari zile, na baada ya muda akampatia simu hiyo mjomba wake. Boko alipokea simu ile na kisha kuipeleka sikioni mwake. Mido. Boko hapa anazungumza. Sasa sikia. Hapa nyumbani bwana inaweza kugharimu kama mifuko mingapi hivi kwa ripo pamoja na from mpaka nyumba nzima ishe? Nawe kwani ushapasahau tayari mzee? Haya sawa. Ni vyumba vitatu, sebule, ukumbi, jiko na choo cha ndani. 50. Okay basi sawa. Hamna, nitakutaarifu bwana, usijali. Haya haya. Akairejesha simu ile kwa Forogo mara baada ya kumaliza mazungumzo yale. Akaipokea na kisha kuikata. Vipi, anasema mifuko mingapi? Anasema ni 50 mjomba. Basi mwambie kama vipi weekend hii aanze kazi. Kabla ya Ijumaa kufika nitaleta tipa la mchanga hapa. Sawa mjomba. Haina shida. Forogo akaingiza mkono wake mfukoni na kutoka na pochi yake. Akachukua wekundu wawili na kisha kumpatia mjomba wake. Asante sana mjomba. Mungu akuzidishie. Na kupitia hiki ambacho umetoa basi iwe sababu ya kupata kingi zaidi na kumaliza nyumba yako. Amina mjomba. Sasa ngoja mimi niwaache. Haya sawa mjomba. Karibu sana. Walianza kuzipiga hatua kuelekea nje. Wakafika alipokuwa shangazi. Shangazi, mimi naenda. Hey, mbona mapema sana hivyo? Hata chakula haujala. Hapana, wala usijali shangazi. Vipi wachumba zangu wako wapi shangazi? Wapo bwana. Wapo kwa dada yao, wiki sasa imeisha. Na nitaka nishangae shangazi, mbona kimya hivi? Maana hata fujo sizisikii. Wale bwana watundu kweli kweli wale. Yaani kutulia kwao wanapolala tu. Boko alidakia vile maongezi yale huku akiwa anacheka. Kicheko kile kiliweza kupokelewa vizuri na Forogo pamoja na shangazi. Na haya bwana shangazi, wacha mimi niwaache. Forogo alizungumza vile kwa akiwa anazipiga hatua kumaanisha kile ambacho alikuwa anadhamiria. Boko aliambatana naye kumsindikiza Forogo. Basi pale atapewa pesa na ataenda kunywa mipombe yake huko. Mwanaume huyu yeah, kiboko kabisa. Shangazi alikuwa anajisemea vile akiwatazama tu kipindi walipokuwa wanatoweka katika upeo wa macho yake. Hodi za fujo zilisikika katika mlango wa kijumba kidogo ambacho kuingia ndani yake ilikuwa ni lazima uiname. Hodi zile ziliendelea pasipo majibu yoyote.
Mara baada ya muda kidogo kupita, mlio wa kufunguliwa ukakome ulisikika kutoka ndani mle. Punde mlango ukafunguliwa. Alijitokeza mzee aliyekuwa amekunja uso wake kichovu, na huku alikuwa anapunguza macho yake kusudi aweze kumuona vizuri yule aliyekuwa anagonga mlango wa nyumba yake. Alibaki tu ameganda akiwa anamtazama kijana aliyevaa kitana shati aliyekuwa amesimama kisharishari. Uso wake alikuwa amekunja kwa hasira kweli kweli. Mkononi alikuwa ameshikilia mfuko uliokuwa unaonyesha kwamba ulikuwa na vitu ndani. Unanishangaa unifahamu au? Yule kijana alizungumzia vile kwa jaziba kweli kweli. Ah, si Hasani wewe jamani. Ndio mimi mzee. Nimewaleta mzigo wako ambao walikuja kuupasulia uwanjani kwangu. Hasani alizungumzia vile kwa akiwa anatupa ule mfuko aliokuwa ameubeba karibu na miguu ya mzee yule. Kijana, vipi kwani? Kuna shida gani? Mimi sielewi. Ila nachokuambia mzee, hayo mambo unayofanya kwangu hutafanikiwa hata kidogo. Na tena nikwambie tu kwamba kaa mbali na familia yangu. Kaa mbali kabisa. Alizungumza vile kwa jaziba sana kwa akiwa anajiandaa kuondoka. Hebu subiri kwanza. Mzee alizungumza kwa akiwa anainama kwenye miguu yake alipokuwa amedondokewa na mfuko ule uliokuwa na vipande vya nazi ndani yake. Alivyokuta vile vipande ambavyo vilikuwa vimesambaa kutoka ndani ya mfuko ule, akavirejesha ndani ya mfuko ule na kusimama huku akiwa na mfuko ule katika mkono wake wa kulia. Kwa hivyo umevirudisha hapa, si ndio? Akamtupia swali kwa akiwa anamtazama Hasani kwa jicho la ubaya kweli kweli. Unauliza ama unazungumza? Hujasikia swali? Haya, nauliza hivi. Hivi vitu hapa umevirudisha kwangu, si ndio? Mzee, naona unanipotezea muda tu hapa. Kiufupi ndio hivyo. Sihitaji kabisa usumbufu wa kijinga jinga kwa familia yangu mzee. Hasani alizungumzia vile kwa akiwa anaondoka. Kijana. Kijana, mzee yule aliita, lakini hakuwa na mabadiliko yote aliyokuwa ameyafanya zaidi ya kuziendeleza tu hatua za kuondoka. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya pili. Kumbuka kwamba simulizi hii yote ya Ndumba unaweza kuipata kwa WhatsApp sasa hivi, episodi zote 15 kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 15, lakini kama utalipia shilingi 4,000 tu, 0677 062 012. Acha kusubiri, lipia yote sasa hivi.